Mambo vipi?
Mi niko poa sana.
Outfit good looking, siri ya urembo. Nini siri ya urembo?
Always am mrembo na siwezi kuwa, yani siwezi kutokuwa mrembo. Rashida Wanjala nambari 1 Tanzania. One and only.
One and only.
One piece in town.
Cream de la cream.
Sexy baby, Njara sexy, Njara baby.
Okay.
In the
Wengi wengine wamekuja kumsupport AY Ambwene Yesaya, ni moja ya legends ambaye amefanya vizuri back in the days. Unafikiri unatarajia nini kwenye stage ya leo?
Natarajia mazuri kutoka kwa Ambwene, namfahamu toka miaka hiyo mpaka sasa. Polisi wanavaa vipensi mpaka sasa polisi wanavaa suruali. Yani leo raha, yani leo raha tupu.
Unamjua sana.
Yani ni raha tu, raha tu, raha tu, hatari.
Ratu, ratu, yeah, hatari.
Habari ndio hiyo.
Unahisi kitu gani ambacho wasanii wa sasa hivi wanataka kujifunza kutoka kwa Ambwene?
Lazima wajifunze mambo mengi kwa sababu Ambwene ni mtu ambaye yuko cool, ana majivuno, ni mtu ambaye ameshavuka yani next level. Kwa hiyo huwezi kumcompare Ambwene na wasanii wengine ambao wanaokuja kuja tu from nowhere.
Moja msanii ambaye alikuwa anafanya commercial style ya rapping, lakini vile vile commercial business alikuwa anafanya, ana break boundaries, anafanya vizuri sana outside the country. Lakini tukiangalia leo wasanii wa sasa hivi wana struggle sana kuvuka border. Wewe unafikiri ni kitu gani ambacho wanahitaji kuchukua kwa Ambwene kwamba waishi nacho mbali na kumfuata Diamond, kwa kama Diamond anafanya vitu hivi?
Wapambane. Ambwene ameshafanya, Ambwene ni msanii mkubwa, ameshaitambulisha Tanzania before anyone, right? Lakini Diamond naye amekuja, ameukuza mziki wetu, atampa salute Diamond Platnumz.
Absolutely.
Yes, lakini na wao wazidi kupambana ili waweze kufika hizo level ambazo wanazotarajia.
Unamtarajia msanii gani ambaye anaweza kukupa vibe siku ya leo?
Ambwene Yesaya, mimi nimekuja kwa ajili yake.
One and only.
No one like Ambwene Yesaya. AY
Kuna mstari wote ambao unaweza ukanipa wa Ambwene Yesaya?
Kutoka kwa AY.
Yeah, hivi.
Nimemaliza. Habari yule nampenda sana jinsi yule nimemaliza bwana.
No. Nashukuru sana. Napenda sana jinsi ulivyokuwa. Yaani unaweza kanipa 360.
Always mimi sinaga mambo mengi.
360.
I'm expensive.
Yeah.
I know what I'm doing. Najua kutupia, sivalishi na designer, navaa mwenyewe. Rashida Wanjala namba 1 mpaka namba 5 ndio cheo changu.
Tukitengeneza katika mfumo wa kuclassify kwa 10 to 10, wewe unaweza kuipa max ngapi? 10 to 10.
Sasa wewe vipi? Mimi nishakwambia namba 1 mpaka namba 5. Nyingine si nishawaachia wao.
Maana nyingine wabaki nazo wenyewe.
Wabaki nazo bwana. Mimi sio shida zangu, afu mimi nishavuka kitambo sana. Legend, Njara sexy, Njara baby.
Thank you.
Thank you so much. You're welcome. Mwah.
Jibu swali moja, wewe ni moja kati ya watu ambao wamekuwa kwenye generation karibu zote za muziki. Nini siri ya kitu hicho kuwepo kwenye hii game?
Ah?
Umekuwepo kwenye game karibu generation zote, kina Diamond, kina AY, kina Juma Nature, wewe bado unashine, unakaza, unapanda, unapanda.
Situmiki sana.
Umekuwepo katika kipindi cha sasa hivi, upo katika kipindi cha kina Diamond Platnumz, ni kizazi kipya sasa hivi. Achana na back in the days those za kina AY. Wewe unafikiri sasa hivi inakuwaje?
Situmiki sana.
Kwa nini?
Nakshi nakshi.
Au watie hela?
No, situmiki sana. No, I don't care about money. I got a money, I got my life. You know what I'm saying? But me, I respect myself. I know what I'm doing. Ila mimi najiheshimu sana. Hivyo tu yani. Kwa hiyo mimi, I don't know wengine kama nafanya mambo si nini, haya nihusu, sio shida zangu. Wanjala sexy, mimi nishavuka. That's it.
Unataka kuniambia Rashida, watu ambao wanatumika sana ni watu ambao wanaisha mapema?
Eh?
Watu wanatumika sana.
Of course, mtoto wa kike hutakiwi kutumika sana. Kuna binadamu wengi hawajui thamani yao wao ni wakina nani. Ukiwa kama thamani yako juu, lazima utatumika sana.
Right.
Lakini kama unajua thamani yako, utatumika kwa nakshi nakshi kama Njara sexy.
Njara.
Hivyo yani.
Vipi kwa wadada ambao kwenye mitandao wanajiachia kuonyesha mili yao na nini yao, vipi imekaa vipi kwa upande wako?
That's it. Sio shida zangu, wajiachie, ndo biashara zao, siwezi kuwaingilia, ndio target zao, hazinihusu.
Right? Right. Unadhani kwa miaka kadhaa mbele haitoleta athari yoyote kwa upande wao?
Hata zikileta athari mimi sijaathirika, wameathirika wao.
Njara kama Njara, niko vizuri. Namba 1 mpaka namba 5 ndio cheo changu.
Sawa, Rashida, nikuulize kuhusiana na Harmonize alichokisema juzi kuhusiana na Mungu anamuona kama ni mwanamke fulani hivi. Wewe ulipokea vipi? Maana watu wengi walidoubt na kusema
Sijausikia huo ujumbe, ndio nausikia kwako. Hebu urudie tena. Kasemaje?
Harmonize alisema kwa upande wake anahisi mwanamke ni kama mwanamama fulani kutokana tu na mwanamke vitu vingi anavyofanya, kuzaa na kulea na nini. Kina mama wengine walikasirika na kusema Mungu hatakiwi kufananishwa na sisi, Mungu ni Mungu. Kwa upande wako imekaa vipi?
Hayo kaongea Harmonize, sijaongea mimi, kwa hiyo tumwache aliongea yeye, abaki kwa yeye, afu watu waendelee kumjaji. Ila Njara siwezi kuongea, no comment about that.
Oh yeah. Penzi la Harmonize na Poshy Queen unalionaje?
Waendelee tu kufanya habari zao, mimi sio shida zangu. Kama wamependana wapendane, wafanye habari zao za kikubwa na kiujana, mimi sio shida zangu, afu hazinihusu. Mimi nadili na maisha yangu.
Unadhani kwa nini vijana wengi kwenye mahusiano wanashindwa kudumu kwa muda mrefu?
Hata usipodumu mimi wanishughulishi.
Wewe si kungwi. Wewe ni kungwi, tunakuja kwenye ukungu.
Ehe. Sawa. Okay, fine.
Unadhani ni kwa nini wanashindwa kudumu kwa muda mrefu?
Hawana uvumilivu katika maisha. Maisha yanahitaji uvumilivu mkubwa sana. Kama usha decide kuwa na wewe, ubaki na wewe. Kama una hela ndio majaliwa yako. Ukipata hela si ata enjoy maisha. Kwa hiyo mimi kwenye hilo hivyo yani.
Kungwi, mimi nashukuru bwana.
Na mimi mwenyewe nashukuru pia.
Haina noma ja.
Mimi naogopa.
Sasa mimi naogopa bwana.
Wewe uogopi?
Kumbe naogopa nini?
Wewe uogopi?
Kila kitu.
Jamani mimi naogopa. Ah, okay.
Shout out to